Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na leo ninayo taarifa kutokea mkoani Rukwa ambapo tunaambiwa baadhi ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT kikosi cha Milundikwa wilayani Nkasi mkoani Rukwa wanadaiwa kuvamia kijiji cha Kipande na kutembeza kipigo kikali kwa wananchi hadi kupelekea kijana mmoja Sabato Mbalamwezi kupoteza maisha. Inaelezwa chanzo hasa ni kwamba kijana huyu Sabato Mbalamwezi na mwenzie Renatus Wankamba walikamatwa na kuhifadhiwa katika kituo cha polisi kwa tuhuma za kuiba simu yenye thamani ya shilingi 25,000 ambayo inadaiwa simu hiyo ni ya kijana mmoja wa JKT, na hiki ndicho ambacho kiliwapelekea vijana wa JKT kupata hasira na kwenda kuwapa adhabu. Aliwaadhibu kwa adhabu ambayo ilipelekea mmoja wao kuzidiwa na akafariki dunia alipokimbizwa hospitali. Tayari kamanda wa polisi Rukwa ametoa taarifa ya kwamba vijana watano wamekamatwa, lakini wananchi pia baada ya tukio kutokea walipata hasira na kuamua kufanya vurugu kwa wale askari wa JKT, na mpaka sasa so far tumepata taarifa kwamba wananchi 35 wamekamatwa na pia vijana wa JKT watano nao wamekamatwa. Nimefanya juhudi na nimempata kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa Justin Masonje, na anazungumza hapa kiundani kuhusiana na tukio hili.
Ni kwamba watu watano tunawashikilia kwa ajili ya mahojiano kwa ajili ya hatua nyingine za taratibu za kisheria.
Ndio. Na wananchi wengine 35 niliambiwa walikamatwa pia.
Wengi walikamatwa baada ya walichukua sheria mikononi baada ya kuanza kuwapiga wale vijana wa National Service.
Ndio.
Kwa nao walishikiliwa kwa kosa lao lingine tu ambalo nao taratibu nazo zitafanyika, kwa sababu tunasema kosa moja alifanyi likalisha kosa lingine tena.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja atachukuliwa kulingana na makosa. Hao waliofanya kitendo cha kumpa adhabu huyu mwananchi mpaka akafariki watachukuliwa hatua, na wale pia waliofanya uvunjifu na watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria pia.
Ndio. Ndio. Kwa mpaka sasa hivi bado wale vijana wa JKT mko nao na wananchi bado mko nao.
Tunawashikilia hao wako katika mikono, aidha wako nje kwa dhamana au ndani kwa hao vijana wananchi waliopiga, lakini hao JKT tunao kwa ajili ya mahojiano. Wengine hao wako kwa dhamana na mambo mengine hawa.
Na tukio ni hasa ni zaidi ya ni swala kwa sababu tu ya simu au kulikuwa na kingine pengine kwa mlivyojaribu kudadisi?
Ni hilo tu, walikuwa na mmoja huyu kijana ambaye aliiba simu hapa, kuna tukio lingine. Ilikuwa ni hilo ndio kabisa chanzo. Sasa baada ya kuwa na hapa yale mazoezi ya kijeshi, kimsingi yale yanatakiwa kupewa watu ambao wamefuzu au ambao wameandaliwa.
Ndio.
Ukimpa mtu ambaye hajafuzu, matokeo inaweza kaleta matatizo pia.
Na niambia kuna askari walifika pale na wakati wanajaribu kuwatafuta watu ambao walifanya, kuna ilipotiwa kwamba wananchi walilazimika kukimbia makazi yao kwa sababu ya msako ambao walikuwa wanafanya.
Wakati wa ukamataji, lakini watu walikwenda kama kawaida. Kimsingi walikuwa wanatafuta wale waliofanya uharibifu wa kuanza kuwashambulia wale vijana wa National Service.
Ndio. Nashukuru sana mkuu.
Asante sana.